Tutakuwa na siku 6 za moto kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na tunaanza tarehe 23, tutakuwa Longido. Tunaenda kukagua miradi ya maendeleo na kazi nzuri aliyofanya Daktari Samia, lakini tutafanya mkutano wa hadhara wa kuwasikiliza wananchi wa wilaya ya Longido. Lakini pia tarehe 24 tutakuwa Karatu. Tarehe 27 tutakuwa Monduli. Tarehe 28 tutakuwa Arusha DC. Tarehe 29 tutakuwa Meru. Na tarehe 30 tutakuwa Arusha Jiji. Ni siku 6 za moto. Kwa mtendaji yoyote ambaye unajijua, kuanzia mtendaji wa serikali ya kijiji, ya mtaa, ya kitongoji, kama kuna mradi kwako, kama kuna jambo linahusu wananchi halijafanyika vizuri, moto huko nyumbani kwako. Na moto huu hauna huruma. Na nimemwambia RMO ajitahidi, tutakuwa na gari la ambulance. Wale watakaozidiwa ghafla tutawakimbiza. Na nimeshaongea tayari na ndugu zangu wale wa huduma ya kwanza, wale wa ndege wale fly doctor. Na wewe umejipanga, tutakutibu lakini utarudi kujibu mashtaka ya wananchi. Na niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, pale mnapojua kuna haki zenu, msisite kusema kwa ujasiri. Tunataka haki iwe ni msingi wa maendeleo ya mkoa wetu, uwajibikaji iwe nguzo ya watendaji wa serikali katika mkoa wetu, lakini mwisho wa yote rushwa awe ni adui si tu wa haki bali wa wananchi wa mkoa wetu wote wa Arusha. Na sijajua kama niliota au nilikuwa nawaza, lakini nilipata upako moyoni mwangu ya kwamba kumbe hata waganga wa kienyeji hawana nguvu ya kumzidi Mungu. Wale ambao mnategemea ushirikina, na wapa pole, hamna mtakachokizuia. Lakini pia kama kuna mtendaji uko kwenye huu mkoa, umekuja kwa kimemo, una mtu fulani unafikiria ndio ana nguvu aliyekuleta hapa, tutakunyoosha. Wewe na huyo mtu wako mtangoka au mtanyoka. Nishasema tangu siku ya kwanza, mimi ni bora nikae siku hiyo, lakini alama ndio heshima yangu, wala sio kulinda kiti.